Makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Jeshi la Israel IDF na kundi la wapiganaji la Hamas lililoko ukanda wa Gaza nchini Palestina yamefikia pazuri. Kwa mujibu wa tovuti ya Al Jazeera, mazungumzo ya makubaliano ya kusitisha mapigano hayo yanayoratibiwa na mataifa mbalimbali ikiwemo Qatar na Marekani yanaendelea vyema jijini Doha nchini Qatar. Kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, Majed Al-Ansari, pande zote za mzozo huo zimekaribia kukubaliana na masharti ya kila upande kuhusiana na hatua ya kusitisha vita hiyo. Al-Ansari ametoa taarifa hiyo jana Jumanne, Januari 14, 2025 alipozungumza na kutoa mrejesho wa mazungumzo hayo kwa vyombo vya habari nchini humo. Waratibu wa mazungumzo hayo ya amani ni Qatar, Marekani na Misri ambao wamekuwa wakipambania kusitishwa kwa vita hiyo iliyodumu kwa zaidi ya miezi 13 sasa. Andiko la kwanza la makubaliano hayo limekabidhiwa kwenye pande zote, Hamas na Israel, na vikwazo vikubwa vilivyokuwa vinakwamisha kufikia makubaliano hayo vimeshatatuliwa, alisema Al-Ansari, mwisho wa kunukuu. Na nukuu, mazungumzo yanayoendelea sasa hivi yanalenga kuweka sawa masuala madogo madogo yaliyokuwa yamebaki. Ninaweza kuweka wazi kuwa leo, yaani jana, tumekaribia kufikia hatima ya kusitisha vita hivyo, alisema msemaji huyo. Alitabiri kuwa huenda vita hiyo ikakoma mara tu baada ya kukamilisha kwa nyaraka za makubaliano ya pande zote, toleo la mwisho. Na nukuu, tunaamini kwamba sisi Qatar tunaweza kupitia mazungumzo ya pande zote na washirika wetu Misri na Marekani tukaondoa tofauti zilizopo kati ya pande zote za mzozo huu, ameongeza Al-Ansari, mwisho wa kunukuu. Wakati huo, Al-Ansari ameonya jamii na maeneo mbalimbali ulimwenguni kuondoa matumaini makubwa kuhusiana na kusitishwa kwa mapigano hayo hadi pale taarifa rasmi itakapotolewa. Na nukuu, tunaamini kwamba tuko katika hatua nzuri ya kumaliza mzozo huu na tunaamini kuwa tuko katika hatua ya mwisho kabisa ya mazungumzo, lakini ili kujiridhisha na kujipa uhakika ni hadi pale taarifa rasmi itakapotangazwa na kusitishwa mapigano. Hivyo basi, hatupaswi kuanza kushangilia sana mapema hivi juu ya kinachoendelea, japo tunapaswa kuwa na matumaini kwamba tulipofika ni pazuri, alisema msemaji huyo. Mwisho wa kunukuu. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alitarajiwa kuitisha kikao nyeti cha viongozi wa juu wa ulinzi katika taifa hilo jana Jumanne kuzungumzia mazungumzo hayo yenye lengo la kusitishwa kwa vita hiyo. Mwandishi wa Al Jazeera Hamda Salhut akiripoti kutokea Jordan alisema taarifa za Netanyahu kuitisha kikao hicho ni za uhakika, huku akisema bado haijawekwa wazi kuwa kikao hicho kiliazimia kitu gani. Na nukuu, kumbuka Netanyahu kwa zaidi ya mwaka mmoja amekuwa akinukuliwa akisema kuwa hata kama hakutakuwa na kusitishwa kwa mapigano, ila lengo la IDF litabakia pale pale ambapo ni kuwarejesha mateka wake na kuyamaliza makundi yanayoyaita ni ya kigaidi yaliyopo eneo la Gaza. Kwa hiyo bado haijafahamika iwapo mazungumzo hayo yanalenga kumalizwa kwa vita hiyo ama yanalenga kusitishwa kwa vita hiyo kwa muda, baada ya hapo mashambulizi yaendelee, alisema mwandishi huyo, mwisho wa kunukuu. Marekani, Misri na Qatar zilitumia mwaka mzima wa 2024 kupambania kuhakikisha kwamba vita hiyo inakomeshwa na kufanikisha kuachiliwa kwa mateka wa Israeli wanaoshikiliwa eneo la Gaza tangu shambulio la Oktoba 7, 2023. Inaelezwa kwamba takriban raia 100 wa Israeli wanaendelea kushikiliwa mateka na wapiganaji wa Hamas eneo la Gaza, huku angalau robo ya mateka hao wakihofiwa kuwa tayari wameshauawa. Maelfu ya raia wa Israeli pia walidaiwa kuuawa wakati wa uvamizi wa Hamas nchini Israel siku hiyo ya Oktoba 7, 2023. Kwa mujibu wa taarifa zilizovuja kwenye vyombo vya habari nchini Israeli zinadai kuwa makubaliano ya kusitisha mapigano hayo yamegawanywa katika makundi ama hatua tatu. Katika hatua ya kwanza, mateka 33 wa Israeli kati ya 100 wanaoshikiliwa eneo la Gaza wataachiwa na Israeli itawaachia raia 50 wa Palestina wanaoshikiliwa kama wafungwa katika magereza nchini Israeli kwa kila mwanajeshi wa Israeli anayeshikiliwa eneo hilo. Pia Wapalestina 30 wataachiwa kwa kuzingatia kuwa endapo Hamas itamwachia mwanajeshi mmoja mwanamke anayeshikiliwa katika eneo hilo. Katika awamu ya pili ya makubaliano hayo inadaiwa kuwa itaanza kutekelezwa baada ya siku 16 ambapo utajikita katika hatua ya kuachiwa kwa wafungwa waliosalia, huku hatua ya tatu na ya mwisho inahusisha kuweka makubaliano ya muda mrefu yenye lengo la kuanzisha uongozi mpya wa Gaza na kuijenga upya eneo la Gaza nchini Palestina. Ripoti hizo zinadai kuwa makubaliano hayo yanaitaka Israeli kuondoa kabisa vikosi vyake vya kijeshi eneo la Gaza, hususan eneo la korido ya Philadelphia ambalo ni eneo linalotenganisha taifa la Misri na eneo la Gaza. Kundi la Islamic Jihad lenye makao yake eneo la Gaza pia linadaiwa kupeleka wawakilishi jijini Doha, Qatar kwa ajili ya kushiriki hatua ya mwisho ya makubaliano hayo ili kusitisha mapigano kati ya pande hizo. Jana Jumanne, Katibu Mkuu wa Marekani Antony Blinken alidokeza kuwa anaamini makubaliano ya kusitisha mapigano hayo yatafikiwa, huku akisema kuwa huo ni miongoni mwa mpango wa ikulu ya Marekani. Mwanadiplomasia huyo wa Marekani alisema kuwa miongoni mwa mambo ambayo taifa hilo linatarajia kuona yanapatikana ni pamoja na uongozi mpya kwa ajili ya kulijenga upya eneo hilo. Blinken pia alisema uongozi wa mpito wa eneo la Gaza utatakiwa kuundwa na vikosi vya kijeshi kutoka mataifa washirika wa Palestina ili kuimarisha huduma za kibinadamu katika eneo hilo. Nanukuu, kwa muda mrefu tumekuwa tukifanya kazi kubwa na wenzetu kuhamasisha kwamba tunafikia mwafaka wa kumaliza mzozo huo, ikiwemo kuhakikisha kwamba Israeli inaondoa vikosi vyake eneo la Gaza, kurejesha utulivu wa eneo hilo na utawala wake, alisema Blinken. Marekani pia ilionya Israeli kuwa kundi la Hamas halitoweza kumalizwa kwa vita pekee, badala yake mikakati mingine inapaswa kutumika. Nanukuu, tumejaribu kufuatilia na kubaini kwamba Hamas imekuwa ikiajiri wapiganaji wapya kila uchwao kwa idadi ile ile ambayo imewapoteza. Hiyo ni dalili kwamba huenda vita hiyo isikome kama kusipofanyika maridhiano. Mwisho wa kunukuu. Wakati huo huo, jeshi la Israeli limeendeleza mashambulizi yake eneo la Gaza katika siku za hivi karibuni, ambapo takriban watu 30 wameuawa katika kipindi cha saa 48. Shambulizi la hivi karibuni lililotekelezwa na Israel eneo la Deir el-Balah na kuua watu wanne eneo hilo la Gaza. Wakati huo huo, wapiganaji wa Palestina wameshambulia burdoza la Israel kwa kutumia mabomu na kusababisha majeraha kadhaa ya wanajeshi wa taifa hilo. Helikopta ya Israel imeripotiwa kutua eneo la Al-Kabatia kusini mwa Jenin lilipotokea tukio hilo na kuwachukua majeruhi kwa ajili ya kuwapeleka hospitalini. Tangu kuanza kwa operesheni zake eneo la Gaza Oktoba 7, 2023, jeshi la Israel linadaiwa kusababisha vifo vya raia 46,645 wa Palestina na kujeruhi zaidi ya 110,012, huku raia 1,139 wa Israeli wakidaiwa kuuawa kwenye vita hiyo na zaidi ya 200 wakichukuliwa mateka. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa.